Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ehe, ujamaa naomba tumuache jamani, anafanya makubwa ambayo watu wengi siku hizi tunayaona ya kawaida. Yaani amefanya vitu vikubwa mpaka siku hizi akivifanya tunaviona vya kawaida, au akivifanya msanii mwingine basi tunaona kawaida, cause yeye alishawahi kufanya vitu vikubwa zamani na anaendelea kufanya vitu vikubwa. Nilishawahi kutoa hii kauli kwamba ukiwa heta wa msanii fulani au mtu fulani ambaye anafanya mambo makubwa, basi kila siku utajikuta unalazwa hospitali kwa kuugua magonjwa mbalimbali, sio ugonjwa mmoja, magonjwa mbalimbali. So tuwapende wasanii wetu wote ambao wanafanya vizuri na wenye nia njema na mziki wetu hapa East Africa, wote tuwapende, kwa sababu leo tunamwongelea Diamond Platnumz baada ya kufanya hiki kitu kikubwa. Basi naomba nikupe mfano wa dada mmoja ambaye alikuwa anamchukia sana Diamond Platnumz. Nishawahi kukupa before na kuna baadhi ya watu wanachukulia poa tu. Huyo mdada bana, nilishawahi kuambia kwamba alienda hospitali akapimwa na kukutwa na magonjwa mbalimbali, sio ugonjwa mmoja, magonjwa mbalimbali, lakini chanzo chake kilikuwa ni kumchukia huyu jamaa, cause kila siku anafanya mambo makubwa, alikuwa ni hater kweli kweli. And right now amesalimu amri, amenyosha mikono na anamkubali sana huyu jamaa, kwa sababu angeendelea kumchukia kila siku angekuwa analazwa hospitali. Huyo mdada bana ni mrembo, ni mrembo kweli kweli, na alikuwa anamchukia sana huyo mwamba. Kila siku alikuwa akienda hospitali akipimwa na vidonda vya tumbo, hajakaa sawa, akipimwa mara pressure akapata, akipimwa mara kisukari na magonjwa mengine kadha wa kadha, depression na magonjwa mengine makali ambayo nisiwadanganye, ni mabaya sana kwa mtu kuyapata. So alikuwa anapata magonjwa mbalimbali na chanzo chake kilikuwa ni kumchukia huyu jamaa Diamond Platnumz. Akisikia Diamond amefanya kitu fulani kikubwa, basi anashtuka, mara hapo hapo pressure imepanda, mara sijui moyo umepanuka, mara sijui kitu gani. So usimchukie huyu mwamba, utajikuta huko kwenye hali mbaya sana. Huwezi amini, Diamond Platnumz ametokea kwenye orodha ya nyimbo ambazo msanii maarufu kutoka huko nchini Marekani Alicia Keys amezitaja kwamba anapenda sana kuzisikiliza kwenye mtandao wa Spotify. Wametaja ngoma hizo au playlist hiyo ya Alicia Keys ambayo huwa anapenda sana kuisikiliza kwenye mtandao huo. Ebane, sio poa. Ndugu zetu wa kule nchini Marekani wana kawaida hiyo ya kutoa orodha ya ngoma ambazo huwa wanapenda kuzisikiliza. Nadhani mtu kama Barack Obama ulishawahi kuona playlist yake kila mwaka anaitoa. Michelle Obama pia mke wake, bila kuwasahau marapa pamoja na wasanii wengine wakubwa kutoka huko nchini Marekani kama Alicia Keys, Jigga pia waga anatoa playlist ya ngoma ambazo huwa anapenda kuzisikiliza, na mara nyingi kutoka hapa barani Afrika Burna Boy waga anatokea kwenye orodha ya nyimbo hizo ambazo huwa wanazitoa. So this time around Diamond Platnumz ametokea kwenye orodha ya ngoma ambazo Alicia Keys huwa anapenda kuzisikiliza, na orodha hiyo imetolewa kwenye mtandao wa Spotify. Tunastahili kumpongeza mwamba huyu wa mziki huu wa Bongo Flava kutoka hapa East Africa. Kuna baadhi ya watu pengine hawamfahamu vizuri Alicia Keys, huenda wamekuja mjini baada ya Alicia Keys kidogo makali yake design fulani kama kuwa ya kawaida hivi. Alicia Keys anaitwa Alicia Arguello Coca. So watu wengi wanamfahamu kama Alicia Keys. Jamani, huyu ndio hitmaker wa ngoma kama No One. Kama ulikuja mjini muda kidogo umeenda, pengine unaweza usikumbuke hiyo ngoma, lakini ndugu zangu wahenga wale ambao tulikuwepo tangu enzi hizo wanaifahamu vizuri hiyo ngoma No One, No One, No One. Jamani, sina sauti ya kuimba, lakini hiyo ni moja kati ya hit song ambayo alishawahi kuifanya mrembo huyo kutoka huko nchini Marekani ambaye ni mpenzi au mchumba wa Swizz Beatz. So alishawahi kufanya ngoma kama hiyo ambayo ilikuwa ni hit song duniani kote, sio tu barani Afrika wala barani Amerika, sijui huko sijui Ulaya, no, ilikuwa ni hit song duniani kote. Sidhani kama kuna mtu aifahamu hiyo ngoma. Ngoma kama Girl on Fire na ngoma nyingine kadha wa kadha, hit song ambazo alishawahi kuzifanya mrembo huyo kutoka huko nchini Marekani. So ametoa orodha ya ngoma ambazo anapenda sana kuzisikiliza au orodha ya ngoma zake bora kabisa ambazo anapenda sana kuzisikiliza. Na unajua Hapo ni ngoma yake inaitwa Love Looks Better, alafu kuna ngoma kama So Done, kuna ngoma kama Perfect Way to Die, kuna ngoma kama Good Job ambayo ni ya kwake pia anapenda sana kuisikiliza. Kuna ngoma kama Underdog ambayo ni ya kwake pia ameachia muda si mrefu. Kuna ngoma kama Time Machine, kuna ngoma kama Show Me Love ambayo ni ya kwake pia, kuna ngoma kama Sure Thing ya Miguel, kuna ngoma kama Know Your Worth ya Khalid, kuna ngoma kama No One Knows Me Like the Piano, kuna ngoma kama African Beauty nambari 12 ni ngoma ya African Beauty ya mkali wa Afrobeats au nguli wa mziki barani Afrika, naye si mwingine, narudia tena, naye si mwingine ni Diamond Platnumz, amemshirikisha Omarion kutoka huko barani Amerika. So African Beauty ni moja kati ya ngoma ambayo malkia huyu wa mziki kutoka huko nchini Marekani anapenda sana kuisikiliza African Beauty kutoka kwa mkali wa mziki huu wa Afrobeat kutoka hapa barani Afrika. Ni mtoto hapa hapa East Africa, so anaipeperusha vizuri bendera ya mziki wetu hapa East Africa duniani. Nishawahi kusema hii point kwamba msanii yoyote ambaye anaipeperusha vizuri bendera ya mziki wetu hapa East Africa na mwenye mapenzi ya dhati na mziki wetu hapa East Africa, basi apewe support. Diamond Platnumz amekuwa akifanya hivyo since day one, so anahitaji kupewa support. Jamani, hakuishia hapo, akiendelea kuorodhesha hapo, kuna ngoma kama 11, kuna ngoma kama Only Child, lakini nambari 17 ni ngoma ya Nana kutoka kwa Diamond Platnumz featuring Mr Flavour ambayo inapatikana kwenye album ya Diamond Platnumz, A Boy from Tandale. Makofi kwake tafadhali. Hayo makofi ni ya Diamond Platnumz, anastahili kwa kweli, sio kitu kidogo. Lakini pia kubwa zaidi ni kwamba hilo sio kubwa, hilo ni jambo ambalo ni la kawaida. Kubwa zaidi ni kwamba Alicia Keys, kuna hii habari ambayo imetolewa na peji yake, ni fan page yake ya Alicia Keys Daily, wamedai kwamba Alicia Keys kwenye albamu yake mpya ambayo anaiachia hivi karibuni, upcoming studio album inayoitwa Alicia, amewashirikisha wasanii kadha wa kadha akiwemo Miguel, akiwemo Khalid, lakini pia Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao wameshirikishwa na Alicia Keys kwenye hiyo albamu mpya ambayo anakwenda kuiachia hivi karibuni. So Diamond Platnumz amepata mashavu ya kushirikishwa na msanii huyo wa mziki mkubwa duniani kutoka ukoo nchini Marekani. Alishawahi kuachia album kadha wa kadha na zikafanya vizuri, album kama The Diary of Alicia Keys, Here Alicia Unplugged, pamoja na album nyingine kadha wa kadha. So this time around anaenda kuachia albamu yake nyingine kabisa inayoitwa Alicia, na ndani yake msanii wa muziki kutoka hapa barani Afrika Diamond Platnumz ameshirikishwa. Makofi mengine tena tafadhali kwa Diamond Platnumz. Sio kitu kidogo. Ndio maana anakuambia kwamba jamaa huyu ana mapenzi ya dhati kabisa na muziki wetu hapa East Africa. Anazidi kuipeperusha vizuri bendera ya muziki wetu hapa East Africa duniani kote. Na msanii yoyote ambaye ana mapenzi ya dhati au anaipeperusha vizuri bendera ya muziki wetu hapa East Africa, basi apewe sapoti aweze kufanya hivyo. Muziki wetu uzidi kusonga mbali na kwenda mbele zaidi na zaidi na zaidi. Jina langu naitwa Middlesimba, till the next time.